Ya kuhakikisha kwamba utu wetu sisi wote kama watu tulio sawa na tunastahili haki, vitu hivyo vinalindwa. Si kazi yao kuvuruga hiyo, si kazi yao. Tume imeundwa na mbuzi. Tume yetu ya uchaguzi imeundwa na mbuzi? Hapana, imeundwa na watoto wa Kitanzania. Vijana waliomo mle ni watoto wetu. Kama ni jaji, kama ni nani, ni mtoto wa taifa hili. Kazi ya tume hiyo ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda kama unavyotakiwa katika katiba na kama sheria ilivyopanga, na sheria ilinde haki. Kusiwe na vipengele ndani ya sheria vinakiuka haki. Mlezi wa vyama, nimekuona hapo unasema vizuri. Kazi yako ya ushauri usisahau. Na wewe ndio uko hapo, wewe ndio waambie wengine usisahau. Ni chombo cha Watanzania cha kuhakikisha kwamba utu wao na usawa wao na mambo mengine, uhuru wao. Unajua utu una sifa. Utu una sifa. Mtu ana sifa. Ni mtu, ni huru, anataka heshima, anataka kushirikiana na wenzake, hawezi kuishi peke yake. Na kushirikiana ndiyo maana ya demokrasia. Unashiriki katika kubuni mambo, kuyajadili, kuyafanyia maamuzi, kuyatekeleza, kuyafanyia tathmini baadaye, na kama ni kubadili, kuyabadilishe kwa mujibu wa utaratibu mliokubaliana, si ndivyo? Sio ubadilishe hovyo hovyo. Nilikuja hapa kusema mambo mengi, lakini muda umekwenda. Nitaachia hayo mawili kuwakumbusheni. Taifa hili lina miaka 59 limeundwa, baadhi yetu hatupo, lakini limewekewa misingi miwili. Ni taifa la watu, watu sawa. Ni taifa la watu, watu wenye haki sawa. Ni taifa linaloongoza na mtu ndani ya chombo. Uwe rais, uko ndani ya chombo kinaitwa urais. Uwe waziri, ni hivyo hivyo. Uwe mwenyekiti na nini na mambo mengine, ni vyombo hivyo. Vyombo hivyo vyote ni vya Watanzania. Ninyi leo mkutano huu ni wa Watanzania. Mzee Mbatia anakuwa hapa kuongoza, na nimempa sifa yake, na ni sifa sahihi, ni sifa sahihi. Mimi naomba mkumbuke hayo. Kwa hiyo mnapokuja kuchagua hapa rais, naona watu wanashabikia sana urais na nini. Nchi hii ikifika uchaguzi ni kitu kikubwa kabisa. Kwa nini? Wanataka vyeo. Mzee Mbatia, rais mtakayetaka hapa gombee ni cheo cha? Hapana, ni nafasi tu ya kuwahudumia Watanzania. Ni pesa? Anataka pesa ngapi? Anataka pesa ngapi? Ni nafasi ya kuiba? Ni nafasi ya kuiba? Ni nafasi ya kugeuza vyombo vya Watanzania viwe vyombo vya mtu au kundi la watu? Hapana. Kwa hiyo chagueni kwa makini. Sasa hivi kuna mambo mawili, kasoro mbili katika society. Moja, rushwa. Kati yenu hakuna aliyetoa rushwa. Mjiapize, mjiapize, ndio. Lakini inazungumzwa, ninyi hamzungumzi rushwa, hamzungumzi rushwa. Nani anatoa? Nani anapokea? Kama katika chama hiki haipo, Mungu atabariki. Na naomba isiwepo, isiwepo. Mimi ni mwanachama wa CCM, iko. Sisemi kuwachongea, nasema kweli. Watoa rushwa ni Watanzania. Wale wana CCM ni wachache tu, lakini watoa rushwa ni watu gani? Ni Watanzania. Leo nawaomba katika uzee huu, na nikishirikiana na huyu rais huyu amejitahidi kuisemea vibaya, lakini bado ipo. Baba wenye dini, mtuombee itokomee. Hakuna kitu kinachodhalilisha utu na kinachoondoa haki na kinachoondoa usawa kama rushwa. Watanzania, kwa nini tunaikumbatia hii rushwa? Chama changu kimefanya uchaguzi juzi, wao ndio wanazungumza rushwa. Tuwaombee itoke mule rushwa. Wala msiwacheke, muwahurumie na muwasaidie. Wala sina hakika kama baadhi yenu hamjawasaidia. Hilo la kwanza. La pili, ugonjwa mwingine nayoona, ugonjwa wa watu huru, sawa, wana haki, lakini waoga. Waoga. Kuogopa ni kusaliti nchi yako. Kuogopa ni kufanya nini? Ndio, wote ninyi ni maaskari katika mambo ya maendeleo. Wote ninyi ni maaskari katika kupigania utu na usawa na haki. Alafu kila wakati unalalamika, naogopa, naogopa, naogopa. Muogope Mungu, muogope nani? Usimuogope mtu mwenzako. Kwani unataka kumuogopa mtu mwenzako? Yeye ni nani? Huyu rais mtakayechagua hapa akipata urais, hivi mmekusanyika kuchagua rais alafu mmuogope? Washangaa ni kwa watu wa ajabu nyinyi. Mimi ningejua nachagua mtu nimuogope, simchagui. Kwa hiyo ondoeni uoga wa Tanzania, ondoeni uoga, muwe huru, lakini lazima muheshimiane. Mmesikia? Kama huogopi unaheshimu. Ukimchagua rais wako mheshimu, na namna ya kumheshimu wakati mwingine ni kumwambia ukweli. Usipomwambia ukweli utatembea unamsengenya sengenya.
Na watu wanaosengenya ni wanafiki. Hizo ndizo salamu nilitaka kuwaletea. Baba wa Taifa aliacha hii taasisi la mwisho, chombo cha raia, si chama. Hatufanyi siasa sisi, wala sisemi siasa hapa. Alisema isimamie mambo haya matatu yaliona katika maisha yenu wa Tanzania, mnashughulika na mambo haya, ndiyo mnataka muwe watu wa amani. La kwanza, mnataka muwe watu wa umoja. La pili, mnataka mpate maendeleo yanayotokana na shughuli zenu, jasho lenu, kwa faida yenu ninyi wenyewe. Lakini msingi wa yote hayo ni utu na usawa na haki. Mkitekeleza utu, mkajali usawa, mkajali umoja, mtazaa tunda linaitwa amani. Nikumbatia basi, tufundishe chama chako bado kidogo hakijaharibika, na msiharibike. Watoto kufundisha watu wazima. Kule kwetu ukimfundisha mtoto uongo, ukasema mgeni akija, mwambie mimi nimetoka kwenda safari na huko umelala mle ndani. Akija katasema baba amesema nikwambie amekwenda safari, lakini yumo ndani. Sasa tumieni udogo wenu na hekima ambazo tumeshauriwa hapa, mtusaidie kujenga taifa lenye watu wenye utu, wenye haki, kwa sababu ni usawa na unaimarisha uhuru, umoja, demokrasia na matumizi ya mali yetu kwa uadilifu. Jengeni chama ambacho hakina tamaa ya mali. Usichague rais anayekwenda kutafuta mali, wala hakina tamaa ya madaraka ya kutawala wengine.